Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu siku ya leo tena kuingia katika madhabahu hii na kuanza kuongea na watakatifu wa Mungu, kuanza kusema na watu wa Mungu. Ninawapenda wote katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Mimi naitwa Pastor Mary Komba wa madhabahu hii ya Ongea na Siku Yako, ambayo tunaanza saa 9 za usiku mpaka ile saa 12 au saa 10 mpaka saa 12. Kwa hiyo tunakaribisha uungane nasi katika maombi, uungane nasi katika kila kitu ambacho tunachoenda kushiriki mahali hapa katika jina la Yesu. Sasa hivi ni saa 9:30, saa 9:35 ndo tunaenda kuanza sasa maombi yetu. Amen. Basi kaa vizuri, chukua peni yako, chukua karatasi yako. Pale tutakapoenda kusoma neno, basi utaandika ile andiko na utaenda kulisoma baadaye katika jina la Yesu. Hebu naomba tuombe, tuliombee hili somo la leo. Baba yangu na Bwana yangu, ninasema asante kwa ajili ya majira haya. Ninasema asante kwa ajili ya usiku wa leo. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa ajili ya watoto wako, ya watumishi wako, ya wajoli wako. Ninaamini ya kwamba Bwana umewafinyanga vizuri katika jina la Yesu Kristo. Nami Bwana, siku ya leo umenipaka mafuta na umenipatia neno na umenitengenezea neno ambalo limeingia ndani ya kinywa changu. E Bwana, nami nimekuwa leo nikipapatika kila nikikaa naifikiria andiko, naifikiria neno. Nami sasa hivi nimepata kibali hicho. Ninasema asante Bwana, ninasema asante Bwana, ninasema asante Bwana. E Bwana, hebu mshukuru Mungu, mwambie asante Bwana, mwambie asante e Mungu, asante e Mungu kwa kunipenda, kwa kunichagua kuwa pamoja nawe siku ya leo. Ninajua vile unavyoenda kuongea na mtumishi wako, tunavyoenda kuongea sasa katika jina la Yesu, na mimi vyangu huku vinaenda kufunguliwa, na mimi vyangu huku vinaenda kupona, na mimi vyangu huku vinaenda kurejeshwa, na mimi vyangu huku vinaenda kupewa uweza katika jina la Yesu Kristo. Pokea uweza, pokea akili, pokea katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwema. Ninajua ya kwamba katika mwezi huu e Bwana kuna watoto wanafanya mitihani e Bwana, ninawaweka mikononi mwako. Sitaki wawe mikia bali wawe kichwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe watosha. Asante Bwana, wewe watosha, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Kabla hatujaenda kwenye hilo andiko, nataka nitambulishe kichwa cha somo letu siku ya leo. Kichwa cha somo letu siku ya leo, uaminifu wa Mungu. Haleluya! Uaminifu wa Mungu katika watu wake. Yaani Mungu anawaamini watu wake. Mungu anawasaidia watu wake. Mungu anawaponya watu wake. Uaminifu wa Mungu. Na Mungu unapopiga magoti na kumrudia, Mungu anakusamehe, kwa sababu kama amekuahidi, amekuahidi. Huwa hawezi kuipindisha ahadi yake hata siku moja. Yeye akiahidi anajua tu kwamba nimeshamwahidi Mary, kwa hiyo na mimi Mary lazima atafanya yale ambayo niliyomwambia ayafanye. Amen. Na inatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari ule wa 9 mpaka wa 25. Sema amina. Haleluya. Na kama tumeanza kuchaguliwa na yeye, inamaanisha kwamba yeye anatupenda na alishaanza kutupenda kwanza, na sisi tunarudishia upendo. Yaani sisi hapa tuko kwa ajili ya kumrudishia Mungu upendo. Haleluya. Kwa sababu alitupenda na akatuchagua na akakaa ndani mwetu. Kwa hiyo sasa unakuta ya kwamba Mungu anatupenda kuliko kitu chochote, ili mradi tu uwe mwaminifu kwake. Ukishakuwa mwaminifu kwake, utaona matendo ya Mungu jinsi yalivyokuwa matamu, utaona matendo ya Mungu jinsi yalivyokuwa mazuri. Atakuinua, atakuongezea, atakubariki katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Kitabu cha Nehemia kinatufundisha kupitia ile sura 9 mstari wa 9 mpaka 25 Inatufundisha kuwa Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu na anapenda kuokoa watu wake. Inatufundisha kuwa sisi tunawajibika kumwamini Mungu na kumtii Mungu amri zake. Yaani hii Nehemia 9 sura ya 9 mstari wa 9 mpaka 25 inatufundisha Mungu ni mwaminifu kwetu na sisi tuwe waaminifu kwa Mungu. Na Mungu anatupenda, ndio maana anatuokoa. Tukiangalia Mungu aliokoa wana Israeli, yaani wana wa Israeli alikuwa anawatetea sana, pamoja kwamba shingo zao zilikuwa ngumu, walikuwa wakaidi, walikuwa wanamsumbua, walikuwa wanafanya nini, lakini Mungu yeye alikuwa akiangalia, anawatetea. Alilipenda kweli taifa la Israeli, alilipenda sana. Alilipenda sana na aliwatetea. Inamaanisha Mungu anatupenda sana, mimi na wewe anatupenda sana. Ndio maana hata tukianguka anatuokota, anatusimamisha, tunazidi kwenda, tunazidi kwenda, tunazidi kwenda. Hata wewe siku ya leo hapo ulipo, ukidondoka Mungu anakuokota. Ukiumwa Mungu anakuponya. Unashangaa amesha kutoa kule uko sehemu mpaka sasa, mbona mimi nilikuwa naumwa, mbona leo niko hivi? Kumbe ni Mungu amekuokoa. Kwa hiyo sisi tunawajibika kumwamini Mungu, kumpenda Mungu, kuwa waaminifu kwa Mungu, kumtii Mungu. Tumtii Mungu na amri zake, taona Mungu atakavyokuwa akitufanyia. Hapa nina mifano mingi ya watu wa Mungu ambao walifanya na Mungu akawajibu. Hebu tuende tukaangalie mtu anaitwa Yusufu. Ukienda kuisoma katika ile Mwanzo 37 mstari ule wa 50 utaona ya kwamba Yusufu jinsi ndugu zake walivyotaka kumuuza. Kwa hiyo Mungu alimuokoa Yusufu kutoka mikononi mwa ndugu zake na kumfanya kuwa kiongozi wa Misri. Haleluya. Anawapelekea chakula huko wanakowinda. Anatokea huko anasema, Bwana ndoto yule anakuja. Angalia sana ndoto zako, usio unaziongeaongea, sio unaziongeaongea. Mimi ninakumbuka kipindi fulani kwenye kanisa fulani, wakati nilikuwa huko nikisali. Sasa baba yetu alikuwa anatuuliza, mmeota nini leo? Maintercessor, wewe umeota nini? Wewe umeota nini? Wewe umeota nini? Basi wewe unaweza ukamwambia, mimi leo baba niliona kitu fulani na niliota hiki. Basi sasa wewe unaongea kwa amani, kwa maana kwamba unajua yule ni kiongozi wangu, ni tii kama utii unavyotuambia, jinsi anavyotuuliza lazima tujieleze. Lakini sasa kumbe kuna watu wengine hawapendi. Pale pale maintercessor wenzako, wana maombi wenzako, sio baba yako yule anayekuuliza, babako wa kiroho au mchungaji wako au nani wako kiongozi. Yeye anataka tu kujua kama watu hao wako kweli wanaongea na Mungu kweli, wako kweli kwenye maombi. Kwa sababu mimi nakwambia, unapoingia kwenye maombi lazima Mungu atajitokeza, lazima Mungu ataongea na wewe, lazima ataongea na wewe, iwe ni kwa maono, iwe ni kwenye ndoto, iwe ni kwenye hata mtu, hata katika mafunuo ya Biblia, Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo sasa yeye wewe unajibu na kweli vitu kama hivyo umeviona, lakini sasa unamweleza kwamba mimi nimeona hiki na hiki na hiki baba. Anasema safi, hebu tuviombee, hebu hichi, hebu tukizuie. Lakini sasa baadaye anasema huyu naye anajishaua kila siku ni ndoto, ndo yeye mwenyewe ndoto ndoto ndo za kwake tu. Huyu ndo kila siku yani ndoto. Mwingine akawa anasema mimi ananiuzi na ndoto zake. Unaona. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na ndoto zako. Uwe makini. Wakati mwingine bora nenda kamshirikishe baba yako wa kiroho, kiongozi wako wa kanisani, wa kwenye maombi, mshirikishe huyo, ili kwa sababu wote ni pale watu wamoja, mtaweza ataweza atapata tu atapata hekima ya kuweza kukuongoza na kukuweka sawa. Siogope, yani wewe endelea tu, endelea tu, endelea tu. Tena umekipata kitu ambacho wakati mwingine, ndio maana tunasema katika makanisa kuna vipawa, kuna karama ambazo ziko ndani ya watu. Sasa usipo mshirikisha yule muumini au ile kanisa, kile kipawa kinadondoka, kinaondoka.
Wewe kama mtumishi wa Mungu, angalia, waangalie watoto wako, utawajua tu kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Mungu atakuonyesha. Mlee yule sasa, mlee, umlee. Sio kwamba wengine ndio usiwalee, yani ukilee kile kitu alichokuwepo ndani mwake, kilee, kitunze, ili kitakusaidia wewe mwenyewe na yeye kitamsaidia baadaye, na hapo hata kwa muda ule ambao alikuwa nao. Lakini sasa sisi watumishi wa Mungu tukiona hivyo vipawa hivyo viko kwa watoto wetu, basi hata sisi tunawaonea wivu, tunawaonea wivu. Basi tunaona tu kwamba yani huyu naye ameshaanza, au huyu naye ameshafanya nini. Hawa vijana wana vitu kweli na wanaongea kweli na Mungu, wanaongea sana, lakini wanashindwa waende wapi, wanashindwa wafanye nini, wanabaki wanahangaika. Maanake anajua kabisa nitakapomwambia mimi mamangu wa kiroho, nitakapomwambia mimi babangu wa kiroho, nitakapomwambia mimi kakaangu wa kiroho, hata kiua kabisa, yani hata ni sapoti. Roho za sasa hivi vijana wamekuwa na roho ziko very delicate, inabidi kuzilea, inabidi kuziongoza ili waweze kuelewa kile walichokuwa nacho. Uaminifu tukisha kwanza na sisi wachungaji, sisi manabii, sisi makuhani, sisi wainjilisti, walimu na maaposto, tukishakuwa navyo sisi, hata wao watakuwa navyo, watapanda navyo, watakufuata, watakufuata njia yako. Lakini kama hatutakuwa na uaminifu, basi ile roho yote unaiambukiza katika wale walezi, watoto unaowalea. Haleluya! Hebu sema amina hapo ulipo. Lakini sasa wewe yule ambaye anayekulea, yule anayekufundisha, unamdharau, haumwamini. Kwa hiyo leo tuna somo ambalo uaminifu wa Mungu. Haleluya! Mungu anatuamini sisi na sisi tumwamini yeye. Mungu anakaa kwetu sisi ndani mwetu na sisi tukae ndani mwake. Yaani uhusiano huo ukishaujenga uhusiano wa namna hiyo, hautateteleka, ninakwambia. Hautateteleka kwa sababu chochote kitakachoingia ndani ya mwili wako, ndani ya akili zako, ndani ya mawazo yako, ndani ya maisha yako kibaya kinakimbia chenyewe. Yaani kishakuta kwenye damu yako, kinayotembea ni damu ya Yesu, haitembei damu ya kawaida. Muda wote anakuangalia jicho, unajua Mungu hataki kitu chake kikapotea, anachokipenda hataki. Hebu wewe jaribu leo ujiunganishe na Mungu uone kama ulikuwa mgonjwa, ugonjwa unakimbia. Kama ulikuwa uzai, utazaa. Kama ulikuwa unatafuta kazi, utapata kazi. Kama biashara yako haiendi, basi itaenda. Mtafute Mungu, mweke karibu Mungu ili uone hiyo kitu naokuambia sasa hivi, ili uone miujiza hiyo. Tuliona, mwangalia Yusufu, maanake hapo tulikuwa kwa Yusufu ambaye Yusufu alikuwa anaota ndoto, lakini hata pamoja yuko alikouzwa, mnaona njia ya Mungu ilivyokuwa. Ndio maana lazima tunasema show me the way, oh Lord. Tuonyeshe njia, tuonyeshe njia yako, tuonyeshe njia yako Bwana, tuonyeshe njia yako. Mimi nakwambia kila siku ukiamka adhuhuri, mwambie Mungu nionyeshe njia. Atakuonyesha njia pasipokuwa na njia. Ndio maana hata katika ile Yeremia 33 mstari wa 3 unatuambia kabisa, nitafute nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yaani Mungu anakutetea mwenyewe. Mimi nakwambia Mungu anakutetea mwenyewe na anaingilia kati ishu yako. Je, hauna kazi? Mungu anakutetea. Atakutetea, anaingilia kati. Na hiyo kazi utaipata in the name of Jesus. Utapata hiyo kazi, usiogope. Kitu gani? Hauna mtaji. Mungu atamleta mtu, atakuletea mtaji na utafanya vizuri biashara yako. Hata kama biashara yako ilikuwa imelala, haifanyi kazi, basi mimi siku ya leo nakutangazia kama mtumishi wa Bwana, haleluya, kama mtumishi wa Mungu, ya kwamba biashara yako inaenda kukimbia spidi na hela zako utaenda kuziona, hazitachoromoka kamwe. Hebu tumwangalie Rahabu. Ukifungua Yoshua 2 mstari wa 1 mpaka 22 na sura ya 6 mstari wa 17 Mpaka 25. Utaenda kuisoma habari ya Rahabu.